Yaani katika ile ondoka ondoka yake pale, sijui kama ameingia ndani wala sijui kama ametoka nje.
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Kwa hiyo wewe ulivyomtongoza ule binti akakataa, si ndio maana? Je, alikataa kipindi unataka kufanya hilo tendo au alikataa wakati unamtongoza mwanzoni kabla mjafikia hilo tendo? Hebu hapo sijaelewa bado vizuri.
Hilo zoezi hata sikufanikisha. Naanza kufanya zoezi tu la kumtongoza, kufikia hatua alivyoelewa nini namaanisha, tayari ameanza kupayuka na kukimbia. Hata sielewi jamii, sijui itanichukuliaje.
Labda nikwambie kitu kimoja mzee wangu. Kwanza nikupe pole.
Asante, nimefedheheka sana ndugu yangu, hata sielewi nafanya nini.
Unajua unapokaa unamfikiria ule mtoto akienda huku na wewe unahisi sijui atakuwa atafanya huku, sijui itakuwaje, mara akienda huku, yani wewe unakuwa low juu juu tu. Hapo hakuna solution nyingine, ni lazima ile dawa itoke iende kwa mganga. Na midhali umeshamtongoza, alafu mtoto kakukatalia, na ukisema ubadilishe msimamo, hii ni fedheha kubwa sana inaenda kukuta mbele yako, maana umeongeza tatizo.
Mimi shida niliyokuwa nayo, ile zoezi la kwenda kwa mganga limebakia siku moja tu. Tofauti na hapo tatizo linanielemea, sijui hata nafanyaje.
Kama libaki siku moja, mimi nilichokuwa nataka nikwambie kitu kimoja, na midhali umeshamwambia, hapo hamna njia nyingine ya kumbaka. Umlazimishe mapenzi, kwa sababu ukimlazimisha mapenzi, yani jambo unalifanya kwa lazima, una uwezo wa kuchukua ile dawa yako na ukaipeleka kwa mganga, alafu yule baadaye mtakuja kukaa chini mkayaseto vizuri na yakaeleweka, la sivyo utakuja kufedheheka.
Wewe ina maana umeshasahau kuwa yule mimi ni binti yangu?
Kwani ulivyomtongoza mara ya kwanza ukujua kama yule binti yako? Sasa kama unataka uendelee kufedheheka, ni fedheha kubwa sana ambayo inaendelea kukuta na utaaibika. Cha msingi nataka nikwambie kitu kimoja, ili usifedheheke, ili usiaibike, mbake binti yako. Maana ukishambaka binti yako, yule hata kama akija kuolewa akaenda kule, yule ni binti yako, unaweza ukakaa naye chini, maana siri ya nyumba wewe ndio baba. Unaweza ukamjenga binti yako na akakuelewa, lakini ukiacha hivyo utakuja utafedheheka na utaumbuka. Wanakwambia zima moto ungali cheche, ukiuacha na ukaenea utafedheheka. Hakuna njia nyingine tofauti. Midhali uliniamini ukanifuata mimi na ukaamini wazo, utapata ushauri mzuri kutoka kwangu. Basi amini ushauri wangu na
Mimi bwana sijategemea kama nitapata ushauri kama huo, lakini kutokana kwa ushauri wako umenipa wewe, wanasema ni bora kujaribu kufanya ukashindwa kuliko kushindwa kujaribu.
na imebaki siku hii sasa chelewa chelewa kute mambo yameshakuwa soma.
Mimi bwana niache tu nani,
Mr. Makacho,
umri nao umekwenda mpaka nashindwa kunyanyuka na nina matatizo.
Mr. Makacho, baki binti yako.
Na
Mzee Makacho
nina matatizo bwana.
watakuua. Haki ya Mungu walai. Baki binti yako.
Niambie mwanangu. Kama kawaida. Mbona unafurahi tena vipi? Ushakamilisha nini mwanangu?
Furaha wapi? Wewe acha mwanangu. Unajua kilichonikuta leo nini? Mtoto sasa alikuja magetoni. Alivyokuja magetoni mimi nikampanga kama kawaida yangu.
Ndio.
Mzee wa kulialia. Bwana mchumba bwana nini bwana mbona hivi na hivi nini na nini si unajua bwana mzee.
Sawa sawa.
Fresh akanielewa fresh. Unaona bwana.
Ndio.
Tuko ndani. Unaona? Ah, sasa mimi tena nikaanza kuongeza ushirikani wangu pale.
Oho, kama kawaida yako mwanangu.
Sikiliza, nikamwambiaje bwana baby, Kabla kufanya chochote kitu wenzetu tukaoge.
Ndio.
Unaona bwana? Mbaya zaidi maji yenyewe nimepeleka mwenyewe bafuni.
We.
Nimechukua maji nimepeleka zangu bafuni. Fika bafuni nimepeleka maji, chumba kama kawaida, kapiga kanga yake fresh. Tumeingia tumwaga mwaga maji pale nini sasa. Mzee mzee anajifanya sina papala. Unajua watu wengine leo wanamaliza, si unajua? Mimi kama kawaida yangu sina papala pale mzee wa kazi.
Ndio.
Unajua nini kilichonikuta sasa? So nipiga hatua kwanza, ya pili, ya tatu. Napiga mijicho mwanangu. Yule mzee na misharubu yake mwanangu. Ananiangalia.
Wangu bonge la surprise hilo.
Yeah. Mzee ananiangalia pale mzee kama kawaida yake. Mijicho yake kaiacha mbele, ile maandika shusha chini, macho minne yote. Anauliza, kijana ndo ushaoa sio? Unaona? Unaona? Sasa mimi unajua kapiga na jicho na yule mzee.
Kama kawaida.
Kwa hiyo baba mkwe tena jao, ikabidi niwe nafunga tena na napiga hivi pembeni na mwangalia, nikimwangalia yuko wewe ndo tayari ushajikabidhisha tayari.
Unamwangalia.
Yule mzee mimi nahisi mtoto wake kamfunga kingamuzi.
Itakuwa hivyo hivyo.
Unaona? Yule mzee kamfunga kingamuzi kwa sababu gani? Yeye kajuaje?
Ndo hapo sasa.
Kajuaje kwamba yupo kwangu? Na siku zote anazokuja yule binti nampanga. Sana nikatalia.
Ndio.
Atokee chochote, atokee mzee, atokee nani. Binti ananiwekea misunjo anapenya. Lakini siku ile binti nimeongea naye fresh mchumba. Mchumba kanikunjulia fresh, kaingia katika 18.
Aingia kwenye
Unaona bwana? Anaingia 18 tunataka tuende kuna nini mzee huyu. Unaona bwana yule mzee atakuwa mimi nakwambia, walai mimi naamini yule mzee atakuwa amefunga kingamuzi. Unaona? Yule binti.
kuwa makini ndugu yangu. Oh, akakushusha kibusha cha shilingi 500. Ah?
Kwa jinsi nikwambie kitu, ngoja nikwambie kweli. Kinazi mimi nakwambia kweli. Yaani yule binti jinsi mimi ninavyompenda. Yaani mwanangu mimi aniweke mshipa. Afanye anavyotaka yeye kufanya. Lakini mimi siwezi kumwacha. Na ovyo ovyo akiendelea tabia kunifuatilia fuatilia, akaanza kuleta ushirikina wake. Oya, sijui uchawi, sijui chochote kile. Yaani mimi sijui uchawi, sijui chochote, hata waganga siwajui.
Ndio.
Nitaulizia, niko tayari kuzurura, lakini kumkosa yule kwa sababu ya uchawi wake, kama ni kweli mchawi, sikubali. Yule mimi siwezi kumwacha, ndo nakwambia. Kwa hiyo mzee atakuwa akileta kombola, mzee akinipiga fresh, wazee mimi si unajua atahangaika, wazee si watu wazima. Anahangaika tunaingia kwa kijana wetu mbona yuko hivyo, atanipeleka mazingira.
Sana.
Wakinipeleka mazingira wakinikomboa na umri uko naye.
Aya.
Kisa nini sijui baba mkwe wake ndo kafanya hivi oya. Sio poa baba, tutakuwa tunasumbuana na vijini vyake. Katupa hiki mimi nafanya hivi, katupa hiki nafanya hivi, ule uzee tu.
Au sio?
Unaona bwana, sote moja wazee wanatumiaga kauli zao tu, sisi tunaonaga wachawi, kumbe mdongea anakuwaga sio wachawi. Unaona bwana?
Sema yule dogo wako. Siku nyingine utambaini tu, utakula mzigo, usiwaza nini?
Au sio? Sema sasa mimi nawaza kitu kimoja. Yule mzee na maana ikashajua kama vile. Unaona bwana, hapo sijui itakuwaje kuwaje, itajulikana mbele ya safari. Mimi nikutana naye mimi misunjo tu. Sasa hivi tukikutana njiani, sasa hivi misunjo tu mzee.
Ndio maana yake.
Unaona? Mama swala hao wazee wataenda kumalizana na mzee mwenzake huko.
Sawa sawa mwanangu.
Daima binti yangu,
Abe baba.
unatoka kisimani mama. Hayo maji ungeyapeleka tu ndani. Tulia binti yangu, tulia binti yangu, wala usiwe na wasiwasi. Hebu vumilia basi.
Living things and non-living things. Mwalimu siku zile alitupitisha hapo kwa sababu hii tumesoma tangu form 1 na mtihani unakaribia sasa hivi. Kwa hiyo mwalimu anakuwa anapitisha pitisha yale ya nyuma.
Unajua hii anapokuambia living things and non-living things, yaani ni viumbe hai na viumbe visivyokuwa hai. Characteristic of living things, Hizi ni tabia za viumbe hai. Je, hii notes umeshaipitia? Hii inabidi uipitie na uiweke kichwani. Unajua siku hizi watoto wa siku hizi wanakariri notes ili kujibia mitihani. Sio wanasoma ili akae kichwani. Wanakariri notes kwa ajili ya kujibia mitihani. Baada ya hapo kila kitu kingine vyote wanaviacha. Sisi kipindi tulichosoma ni kipindi cha Mkapa kumwishoni kuja kipindi cha Kikwete. Kipindi sisi tunasoma usiku mtu anapiga pindi. Miguu unachukua ile beseni unatia maji afu miguu unatia katika maji. Unakuwa unapiga kazi.
Samata.
Karibu bwana.
Asante, asante.
Karibu.
Shikamoo mzee Makata.
Oh. Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Karibu.
Asante. Habari za hapo?
Sisi hapa kama unavyoona nipo na kijana wangu hapa. Nampigisha pigisha kidogo, sinajua.
Huo ndio utaratibu mzuri.
Sasa naenda skuli, sinajua. Hatujakimbia umande bwana.
Sasa Mr. Samata, nilikuwa na mazungumzo na wewe muhimu.
Au sio? Hebu nenda kapitie pitie huko ndani. Kasome some nini? Hivyo. Ufanye kweli. So ukae huko ndani ndio ulale. Piga buku, piga buku.
Kijana wetu.
Piga kitabu. Jembe unapiga kitabu.
Ni kitu muhimu.
Ehe, wenzie huko vipi? Aliyeacha shule anayekimbilia maisha, maisha yakimbiliwe.
Vijana wa sasa wanasema nimeyakanyaga.
Hamna, hujakanyaga, ndio taratibu ya maisha. Waswahili wanasemaje? Aliwazaro mjinga ndio linalomtokea. Kwa hiyo usiingie huko.
Mr. Samata,
Naam.
nimejaribu kutumia ule ushauri ulionipa, nimeufanyia kazi, lakini nilichokiacha huko ni fedhea kubwa. Nimefanikiwa kumbaka binti yangu, lakini si unajua nimekaa muda mrefu bila kuwa na mwanamke. Katika kunogewa nogewa nimesahau zoezi la kutoa ile dawa, ingawa nilikuwa nimepaka dawa nyingine mkononi.
Yaani wewe mzee umembaka binti yako. Mimi sikukuagiza kwa mbake binti yako. Mimi nilikwambia bwana, sikiliza. Kamkamate binti yako kwa nguvu. Kama Mizari umejaribu kumwambia kwa kila aina, hataki. Mkamate kwa nguvu. Chukua ile nani, ile dawa, peleka kwa mganga ili swala lako liishe. Wewe umeenda kumbaka. Mimi sikushauri umbake. Hilo tatizo ni la kwako.
Ina maana unataka kuniambia sikuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri?
Mzee, mimi nilichotaka wewe uondokane na matatizo. Na ndio maana nikakwambia nenda kamkamate kwa nguvu, uchukue ile dawa. Leo umeenda kubaka, umesahau hata kupaka dawa kwa ajili ya kuchukua ile dawa ili kupeleka kwa mganga, umejikuta unabaka. Sijakwambia kwamba kubaka ndio suluhisho. Nimekuambia katoe ile dawa, peleka kwa mganga. Mambo yote yatakwisha. Haya, umeenda kuyafanya mambo mengine tofauti.
Sasa hivi nimeshadhalilika, hata sielewi nitakuwa mgeni wa nani. Hiyo jamii yote inanitazama vibaya sasa hivi.
Ulimalizaje sasa? Wanakuambia aliwazalo mjinga ndio linalomtokea. Na wewe ndio umetaka iwe hivyo. Hamna jinsi na hamna msaada aina yoyote. Kwa sababu wanakuambia toka mwanzo ulipokuja siku ya kwanza tulikwambia umeiacha njia ya Mungu kwa sababu Mungu anamuandaa mwanadamu kisha tuambie twende duniani tukazaane. Kwa hiyo labda kizazi chako kilikuwa mbali, ungevumilia tu. Ila ukaamua mkufuru Mungu ukaenda kwa shetani, ukaona Mungu huyu ananicheleweshia, ngoja niende kwa shetani. Ya shetani yanaenda kama shetani anavyotaka. Mshahara wa dhambi huo ni mauti. Na sasa hiyo mimba ya mauti umeshaitunga, ndipo inapokwenda kukutokea. Kwa mimi sina msaada tena mwingine wote kwako. Pole sana habari bwana.
Lakini una kumbukumbu kuwa wewe ndio uliyenipa huu ushauri.
Na mimi huwa sitoi ushauri wa kipumbavu. Huwa natoa ushauri wa maana. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Kama unaweza toka hapa, rudi tena kwa mganga wako. Kamwambie mganga, uliniambia kwamba nikatoe ile dawa kwa mwanangu na mimi sijamuona mwanamke siku nyingi. Kwa hiyo nilivyomuona pale pale udendo akanitoka. Mimi nikaharibu dawa yenyewe. Kwa hiyo nifanyeje? Uenda akakusaidia. Ila mimi ushauri mwingine zaidi ya huo sina.
Wewe Samata leo unaamua kunikataa kikatili.
Na tayari ukishaenda huko mzee, usimwambie ulienda kwa Samata sijui kupata ushauri sijui na nini, na hapa tena usije.